Nyakati za magharibi kuitawala dunia zinaisha. Hayo si maneno yangu, bali ni kauli thabiti iliyopata kutamkwa na Mheshimiwa Tony Blair aliyepata kuwa waziri mkuu wa Uingereza. Hayo si maneno ya kubahatisha. Kwa mtu yeyote aliye na akili timamu hawezi kupata shaka juu ya ukweli kwamba nyakati za magharibi kuitawala dunia na kuifanya vile itakavyo zinaisha. Jambo hilo tunaweza kulitazama kwenye pande mbili. Moja, China, na upande wa pili ni Urusi. Japo China kwa sasa haijafikia kwenye makabiliano ya nguvu za kijeshi dhidi ya nguvu za kijeshi za Marekani na kundi lake linalounganishwa kupitia jumuiya ya NATO. Hata hivyo, nchi hiyo ilifanikiwa mno kuigaragaza vibaya Magharibi kupitia vita vyao vya kiuchumi, hususan pale ilipoanzisha mpango wake wa njia ya kibiashara ulioitwa New Silk Road Trade Route mnamo mwaka 2013. Mpango huo uliingia kwenye vita kali ya kipropaganda za kundi la Magharibi zilizosimamiwa na Marekani na kusambazwa duniani kote. Mbali na juhudi zote za kuhakikisha kwamba China inapigwa vita kali ya propaganda na kuikwamisha mipango yake, hata hivyo, viongozi wa mataifa mengi yaliyofikia makubaliano ya miradi mbalimbali na nchi hiyo walipuuza propaganda hizo na kusimamia misimamo yao, na mwisho wa siku China ikaibuka mshindi kwa kupenyeza makampuni yake ya ujenzi wa miradi kuanzia Afrika, Asia, Ulaya Mashariki hadi Amerika Kusini. Inawezekana kwamba Rais Joe Biden pengine alimuona Donald Trump kama vile hakuwa mtu makini na aliyeacha kupambana na adui halisi wa nchi za Magharibi ambaye Urusi, na kupoteza muda wake mwingi kwa kuvutana na China, kwa kuzingatia kwamba mwaka 2014 Urusi ililitwaa Crimea kutoka Ukraine. Mgogoro mkuu ukiwa ni Ukraine kukiuka makubaliano ya Minsk. Ili kutikisa Urusi kwa kuanzia, Biden akaanza kutia mkono mradi wa bomba la gesi wa Nord Stream 2, akazitumia nchi za Ulaya ya Kati na Mashariki, huku Ukraine ikiwa kinara wao, na hatimaye mradi huo ukaja kukwama. Kwa usiri mkubwa, nchi za Magharibi zikajipanga na kuandaa kikosi hatari kilichokuwa kikipewa mafunzo na silaha huko Ukraine ili kuja kukabiliana na wapiganaji wa mikoa iliyojitangazia uhuru ya Luhansk na Donetsk huko Donbas, huku ikionyesha wazi kuwa mpango huo haukuwa dhidi ya Donbas tu, bali kuhakikisha kwamba Crimea nayo inarudi mikononi mwa Ukraine. Kwa bahati mbaya, mpango huo wa siri ukavuja kupitia intelijensia ya Urusi na mpango kabambe wa kuusambaratisha ukaanza kusukwa. Muda mfupi tu, mnamo Aprili 24, baada ya Rais Vladimir Putin kutoa hotuba fupi juu ya mpango wa nchi yake wa demilitarization and denazification wa kuwakomboa wananchi wa Luhansk na Donetsk dhidi ya mateso na manyanyaso ya vikosi vya kinazi vilivyokusanywa huko Ukraine, vikosi vya jeshi la Urusi vilianza kuvurumisha makombora mazito huko Ukraine katika maeneo ya Donetsk, Zaporizhia, Luhansk, Odessa, Kherson, Mykolaiv, Poltava, Chernihiv, Zhytomyr na Kiev. Mashambulizi makali ya awali yalihusisha cruise missile, mizinga na mashambulizi ya anga yaliyolenga miundombinu ya kijeshi ya Ukraine, viwanja vya ndege na vikosi vya mipakani. Ingawa Ukraine ilikuwa imeshehenezwa silaha za kisasa na mifumo ya kiulinzi kutoka nchi ya jumuiya ya NATO, hata hivyo vikosi vya Urusi vilipukutisha vyote hivyo na kufanikiwa kupenya ndani ya mipaka ya Ukraine. Mji wa Kiev ukawa ndani ya mzingiro uliopelekea kukosekana kwa chakula na huduma muhimu, kwa kuwa lengo mama la Urusi halikuwa kuiteka Kiev, bali kuikata makali serikali ya Rais Zelensky. Na kupitia mazungumzo ya amani yaliyokuwa yakifanyika huko Uturuki, mwishowe Urusi ikajiondoa Kiev kama hitajio la mazungumzo ya Uturuki ilivyotaka, na vikosi vyake vikapelekwa kwenda kutekeleza lengo mama huko mashariki mwa Ukraine. Wakati dunia ikisubiria mwendelezo wa mazungumzo hayo, nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani zikamtia kiburi Zelensky na kupelekea mapambano makali kukomaa zaidi. Kuanzia hapo mpaka hivi sasa, baada ya maghala ya silaha ya Ukraine kuangamizwa hapo awali, nchi za magharibi zimekuwa zikifanya jitihada kubwa za kuipatia silaha mbalimbali na mabilioni ya dola za Kimarekani kuipa msaada wa kiintelijensia pamoja na kuipelekea vikosi vya wanajeshi vinavyoingizwa kama mamluki. Jambo linalotisha zaidi ni kuona kwamba mbali na nguvu kubwa zinazokusanywa na nchi za NATO kwa ushirikiano na nchi za jumuiya ya AU, bado Urusi inafanikiwa kufanya mashambulizi makali na kuitoa miji kadhaa muhimu katika mpango wake, huku mkoa wa Luhansk ukiwa tayari umeshakombolewa na Donetsk nayo zikihesabika siku tu kabla haijaondolewa mikononi mwa Ukraine. Kwa mtaji huo, tukiangalia namna Urusi ilivyoinyoosha magharibi huko Syria, namna ilivyoinyoosha huko Venezuela, namna inavyoinyoosha huko Afrika ya Kati na Magharibi, ni wazi kwamba zile nyakati za utawala wa magharibi duniani zinaisha. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.